Naam, hakika hata mbuyu ulianza kama mchicha, ndo wahenga wanasema hivyo, lakini pia hawezi ukapanda mawese ukavuna mkaa, ndicho ambacho wanachokifanya wana Msimbazi Mseto hapa maeneo ya Msimbazi Center, kukuza vipaji vya watoto wadogo kuelekea katika kutimiza zile ndoto zao. Wakina Lionel Messi nimewaona hapa, lakini pia wakina Mbwana Samatta nimewaona hapa, lakini pia wakina CR7 nimewaona hapa pia wakicheza, lakini nimemwona binti mmoja amefanana na Feti Densa kuelekea katika kutimiza ndoto zake akiwa anacheza mpira wa miguu na juba lake kichwani. Hii yote ni kuelekea katika kutimiza ndoto za baadhi ya watoto mbalimbali. Wana Msimbazi Mseto wameamua kukuza vipaji vya watoto hawa, na tutazungumza na watoto hawa ambao wanakiputa hapa maeneo ya Msimbazi Center, lakini pia tutaongea na wachezaji pamoja na viongozi wa eneo hili katika akademi hii kuelekea katika kukuza vipaji hivi vya watoto wadogo kabisa maeneo haya ya Msimbazi. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari kutoka HOTBIZ. Asante, na tuendelee kutazama baadhi ya mahojiano ya wakina mama, lakini pia wakina baba, viongozi mbalimbali wa hapa, lakini pia wachezaji wa mpira na wanaokuzwa watoto hao ambao wameamua kuja hapa kutimiza ndoto zao maeneo haya. Kituo cha mafunzo ya mpira wa miguu hapa maeneo ya Msimbazi Center, Msimbazi Mseto hapa, na tunazungumza na mwalimu wa mpira huo na wa watoto hao ambao tuliwaona hapo nje wakiwa wanacheza mpira huo. Kaka, habari?
Salama sana.
Kwanza unaitwa nani na wewe ni nani? Mimi nimesema kama mwalimu, lakini inawezekana una kofia nyingine nyingi katika kituo hichi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Rajabu, ni mwalimu wa michezo katika kituo hiki cha Msimbazi Mseto Academy.
Msimbazi Mseto Academy. Lakini kwa nini Msimbazi Mseto Academy? Mchakato ulianzaje na kwa nini mkasema kwa ngoja tuanzishe hichi kitu maeneo haya ya Msimbazi Mseto?
Jina Msimbazi Mseto limetokana na kituo kilipo kinamilikiwa na shule ya msingi Msimbazi Mseto. Kwa hiyo tukaona jina la academy hii basi ibebe jina la shule moja kwa moja. Na malengo ya kuanzisha kituo hiki kubwa ni kunyanyua vipaji vya watoto mbalimbali, kwa sababu tunaona watoto wengi wanaonyesha vipaji, lakini baadaye unakuta vipaji vile vinapotea bila kuendelezwa. Kwa hiyo kuliona hilo, tukaamua kuanzisha kituo hiki mahususi ili wale ambao wana vipaji mbalimbali vya michezo hususan mpira wa miguu basi waweze kupata nafasi mbalimbali mbele na kuweza kuendelezwa. Kwa hiyo hilo ni kubwa na lengo kuu la kuanzisha kituo hiki.
Lakini umesema wale ambao wenye vipaji wapate nafasi ya kuendelezwa. Kuna wazazi wengine watoto wao hawana vipaji, lakini wao wazazi wanapenda mtoto wake acheze mpira. Au ina maana hawana nafasi ya kujiunga katika kituo hichi?
Hawa nafasi wanayo. Kituo chetu kwa ujumla kimeweka wazi. Kuna wale ambao wanaonyesha interest kabisa ya mpira na wale ambao wengine wanakwama, wanavyo vipaji lakini hawana pa kuendelea kwa kuendelezwa. Lakini kuna wengine kama wanayosema hao wenyewe wazazi wanahitaji watoto wao wacheze mpira, wawe na vipaji, lakini unakuta vipaji vya watoto wao bado viko chini. Hawa pia nao hatujawacha nyuma, tunawachukua. Lengo tu mzazi awe tayari kumuungisha mtoto wake hapa, basi tunawachukua na tunawalea, kwa maana tunawakuza vipaji mpaka atakapofikia level ambazo za wenzao wanaendelea.
Sawa. Lakini mlichokipanda labda mmevuna asilimia ngapi katika asilimia 100 basi?
Kituo chetu kwa ufupi bado kichanga, naweza kusema kimeanza rasmi mwezi tarehe 12 baada ya kukamilika miundombinu mbalimbali, lakini huu mwezi wa kwanza Januari, kwa maana ndio program zimeanza rasmi. Lakini pamoja na uchanga wake, mafanikio baadhi tumeshaanza kuyapata, kwa maana tumeshashiriki mashindano kama mara mbili, ikiwemo Likizo Day tulikuwa na mashindano, lakini pia tulikuwa na mashindano mengine hivi karibuni yameisha. Haya mashindano yote mawili tumefanikiwa kuwa washindi wa pili katika mashindano haya, na hata hivyo tumepata mwaliko wa kwenda kucheza pamoja na kituo cha pale watu wa Juventus wameanzisha kituo, kwa hiyo wametualika rasmi kwenda kushiriki katika kituo chao. Hivyo watoto wetu sasa wanaanza kupata nafasi ya kwenda kuonyesha vipaji vyao na hatimaye wanaweza wakachukuliwa wengi baadhi yao Basi hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo na sisi tunahitaji katika kituo chetu.
Sawa, lakini jamii
Samahani, katika utaratibu wenu wa vijana kama hivyo kuchukuliwa na akademi zingine, kuna utaratibu wote mnafanya makubaliano wanapoenda kujiunga na akademi nyingine?
Utaratibu kwa sasa hujakuwa rasmi, ila tunauandaa utaratibu mzuri kwa sababu ndio mara kwanza tumeanza kualikwa, lakini tupo katika mchakato wa kuandaa mikataba mizuri ambayo itawanufaisha hao watakaochukuliwa pamoja na kituo, kwa sababu sisi ni kituo tumeanzisha. Endapo watawaona wachezaji ambao wanawahitaji zaidi, basi tutakuwa na mikataba vizuri ambayo tunaiandaa ili manufaa pia yarudi kwenye kituo pamoja na watoto watakaochaguliwa.
Sawa, lakini jamii nyingi sana inaamini kuwa asilimia kubwa ya watoto ambao wanaojiunga katika akademi kama hizi wazazi wao huwa wana chochote kwa maana ya pesa. Tuamini hilo kwa maana ya hicho ambacho kinachoongeleka kwenye jamii huko, kwa maana wakate tamaa wale watoto ambao wana kipaji cha mpira lakini wazazi wao hawana chochote.
Hilo linawezekana, hilo lipo kwenye labda baadhi ya vituo, ila kwa kituo chetu niseme tu tunachukua watoto wote wa hali ya juu, wa hali ya chini. Hapa mtoto yeye mzazi yeye gharama yake nauli tu. Kama amependa mtoto wake ajiunge, basi endapo anatoka nje hapa analazimisha kupanda gari, basi yeye atamgharamia nauli tu ili aweze kufika hapa na aweze kujumuika na wenzake. Kwa hiyo hatuna gharama zaidi ya hapo.
Hakuna gharama zaidi ya hapo. Lakini mwalimu, tumeona hata chaguo la aina ya jezi zenu ni rangi nyekundu. Hii inaashiria nini? Labda ndio mmeona kabisa ni rangi ya bahati au inaashiria kitu gani?
Rangi nyekundu ni chaguo tu, lakini haimaanishi kwamba labda ni bahati. Siku hizi mpira unachezwa.